Wakati Kendi anapiga ukunga, uwi nyumba yangu nimetapeliwa, uwi mimi. Muda huo Chisa aka Mr Ndevu za Mbuzi yupo kwenye ndege anakaribia kutua kwenye uwanja wa ndege wa Marekani. Ila miongoni mwa wanawake mbumbumbu au tuseme zezeta, tuongezee neno jingine zaidi tena zito, tuseme ni vibonde, ni Kendi. Kumbe hata Chisa aka Mr Ndevu za Mbuzi alikuwa hajui ni wapi ambapo anaishi. Sasa alikuwa anamwamini kwa kiasi gani mpaka kumkabidhi kila kitu? Hivyo nina mashaka mazito kwa sababu Kai hajampatia msaada Kendi juu ya namna gani anaweza kurudisha nyumba hiyo, na tayari dhuluma imeshafanyika. Ni muda sahihi wa Kendi kufanya mchakato wa kumuua Zuu kwa sababu ya mambo mawili. Moja, amekosa nyumba na amekosa mme. Pili, amejitahidi kumsingizia mimba ni yake Kai lakini imeshindikana. Hivyo yupo tayari kutekeleza plani yao ya kumuua Zuu ili kila mmoja akose. Nina hakika kama tukio hili likawa planned na Kendi, basi ndoa ya Kai na Zuu hata ikitiki bado Kai ataishi bila Zuu, maana Kendi lazima atamuua tu. Tumwache Kendi akiwa anajuta, tuje upande wa Kai na dhumuni lake la kuomba msamaha. Binafsi ndoa ya Kai na Zuu au tuseme Kai na Zuu mpaka waoane, kuna kiza kinene hapa katikati na sijui kama ndoa ipo. Nasema hivyo kwa sababu Bibi Zuu amemwambia Kai yeye kama bibi ameshamsamehe, ila angoje mizimu ipelekewe taarifa kisha itoe majibu. Sasa kwa kusubiri mizimu hapo ni pagumu sana, yaani nina hakika hapa hapatakuwa salama, ila mizimu inaweza kukataa jambo hilo, japo inaweza kukubali ndio ndoa ya Kai na Zuu ikawepo, ila ikaja kwa kusuasua sana na hatimaye mambo yakawa yamevurugika. Upande wa wifi mtu huyu ni kama panya anang'ata na kupuliza. Mwanzo alimshauri Zatit akubaliane na hali halisi, kwa maana amkubali Kendi na ujauzito wake na kukubali kuishi naye kwa upendo wa dhati mle ndani. Sasa wakati Kendi kimeshamramba, Chiko anapangwa na kujazwa maneno ya sumu yanayoashiria kwamba Chiko anatakiwa kumfukuza Zatit ili kuepusha kufanyiwa mambo mazito hapo baadaye. Je, atamfukuza au atalinda kauli ya kwamba wao wanajua kupenda na kuoa hawajui kuacha? Then wakati Malaika anamshushua mwenzake Zuu, na yeye kalipata, kaulizwa swali safi sana. Sawa, Zuu usichana wake Kai kaulamba, ila wewe dada Malaika unao huo usichana? Isitoshe kama hauna, kwa nini mpaka sasa hujaolewa bado unaendelea kuugawa usichana wako? Palikuwa patamu hapo mpaka mgogoro mkali ukaibuka. Je, kwa mujibu wa Bibi Zuu kuomba mizimu itoe jibu la msamaha kwa kitendo ambacho Zuu amekifanya pamoja na Kai, huoni kama Zuu kuolewa na Kai haitawezekana? Anyway, ngoja ni kunoa ubongo zaidi, unaweza kunielewa na kujua kwenye next episode ni yapi ambayo yanakuja, and kaa kwa kutulia, tuanzie hapa. Ni juzi tu nilikujuza mambo matatu. Moja, nilisema Kendi lazima atakosa nyumba na mme atakosa, na nafikiri kila kitu kipo wazi. Jambo la pili, nikakujuza kuhusu Kai kukosa nyumba na nikakujuza ni kwa namna gani anaweza kupata msaada na kuipata nyumba hiyo ama kuikosa moja kwa moja. Jambo la tatu, nikakupa info ama taarifa muhimu kuhusu Masozi kuacha na Chisa aka Mr. Ndevu za Mbuzi, na kwa sasa anakaribia kufika Marekani akamsalimu Roma Mkatoliki. Sasa Kendi alichobakiwa nacho kwa sasa ni ile mimba ya baba yake na Sania, na kama alivyosema kuwa mwenye nguvu ya pesa ndiye atakayepewa mtoto. Je, ni nani ingawa Kai hana kitu kwa sasa? Labda zile pesa ambazo zipo kwenye akaunti, na kama ofisi haikuchukua anaweza akaanza nazo maisha. Je, zinaweza kutosha kumlea huyo mtoto? Na punde tu imani ya kwamba mambo kwa Zuu yatakuwa magumu, hivyo naweza kurejea kumwoa Kendi. Huoni kitu hapo eh? Binafsi nimefikiri mbali kidogo. Kendi kwa sasa hana namna ya kufanya, ujinga wake na akili zake mbovu za matope ndizo zimemchapa tukio. So kwa kuwa Chiko anapewa sumu na wifi mtu, nina hakika raundi hii Chiko anaweza kuamua tofauti kidogo, yani ana uwezo wa kwenda kumfukuza Zatiti nyumbani na kumwambia lengo lako huyu mwanamke mwenye mimba yangu ambaye ni Kendi aje hapa kuishi, kisha utupige tukio zito la kuniulia mwanangu. Hivyo kwenye hili kuna mambo mawili. Moja, Chiko anaweza sikiliza ushauri wa dada yake na kuuchukua kisha kuufanyia maamuzi magumu ya kumfukuza Zatiti, au Akamjuza kuwa ukoo wetu na desturi moja ya kupenda na kuoa pasipokuwa na desturi ya kuweza kuacha. Hivyo Chiko anaweza pingana na wazo la dada yake na akasema simfukuzi Zatiti na Kendi ataishi pale pale, ila kwa namna ambavyo mambo yalivyo, uhakika wa Zatiti kufukuzwa raundi hii unaweza kuwa mkubwa kiasi chake. Muda huo kama Chiko akitoka hapo kwa dada yake na kumpigia simu Kendi na kumjuza kuwa anahitaji akae naye ama kama sio sasa basi hata hapo baadaye akamjuza kwamba nahitaji kukaa na wewe niweze kumlea mwanangu aliyepo tumboni. Uwezekano wa Kendi kukaa na Zatiti ndani ya nyumba moja upo au haupo? Ni kweli Kendi hana pahala pa kuishi mpaka sasa, kwa sababu nyumba tayari ameshadhulumiwa na Mr. Ndevu za Mbuzi kwa sasa yupo kwenye chopa ama ndege anaelekea Marekani. Hivyo Kendi atakuwa tayari kwa jambo lolote lile. Nafikiri mpaka hapo umepata mwanga kwa kiasi kikubwa. Well, hiyo ni prediction review ya kwanza pamoja na prediction review ya pili. Then tukija kwenye prediction review ya tatu, najiuliza maswali kadhaa kuwa ile safari ya Kai jana baada ya kutoka kusaini hati ya nyumba ili zitapeliwe na Mr. Ndevu za Mbuzi, Kai aliwasili kwa Tasha na dhumuni kubwa, nafikiri ni kufanya mazungumzo na Tasha juu ya yote ambayo Kai ameweza kuamua mbele ya Kendi. Sasa Kai kapigiwa simu na Kendi akiwa nyumbani kwa Bibi Zuu kuomba msamaha kwamba bana, mimi yuko amenishinda, nimeshatapeliwa. Je, mara baada ya kutoka hapo ataenda kuishi wapi Kai? Maana hana nyumba. Na kama ataenda kwa Tasha kumjuza mambo hayo, atashauriwa nini? Na endapo Tasha akakubali Kai kuishi pale nyumbani kwa Tasha pale, itakuwaje na Sania yupo pale na hana mme? Hey, mambo ni mazito eh? Muda huo Tasha atamjuza nini Kai na kumshauri juu ya Mr. Ndevu za Mbuzi kutokomea na pesa huko kusikojulikana kwa sababu kaenda Marekani. Na tayari muda unapoongea hapa anaona mawingu yanapita kwenye anga na Marekani anaona ile pale. Kumbuka mpaka sasa hawajaandaa barua ya posa na adhabu ya kupeleka haumbuzi bado hajatekelezwa. Isitoshe kwa babu na Zuu hawajafika bado. Je, itakuwaje kama babu wa Zuu akakubali posa na mizimu ikakataa msamaha? Hapo vipi? Au tuseme hivi, mizimu ikakubali msamaha then babu akakataa posa kulingana na situation ambayo yeye anafikiri anayo. Je, unadhani babu hana mizimu? Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu kuelewa zaidi kuhusu analytical review ambazo tunazifanya, kwa sababu kama ni mgeni na House Girl series, lakini pia ni mgeni na Kibox Media, utaona ngedere wanacheza ule wimbo wa Titanic. But usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Sasa twende kazi. Binafsi nimefurahishwa na kitendo cha Kendi kuweza kutapeliwa. Sawa, kwa upande wa Kai hatujui ataishi wapi, huenda akaenda kuishi kwa Tasha, amen. Ila Kendi ni mjinga sana, tena ukome kimekuramba ipasavyo kwa ulimi ambao unatekenya. Ila sasa wewe mwanafamilia Kibox Media usishangilie kwa kuwa Kendi kimemramba, ila jifunze kujua kwamba mwanamke lazima uwe na akili kubwa ya kufikiria kabla ya kutenda na kujua kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Laiti Kendi angemsikiliza Kai jana wakiwa wanafanya mazungumzo kwenye harakati au hatua za mwisho za kwenda kusaini ile hati ya nyumba, alimwambia hivi, Kendi, utakuja kulia sana kwa sababu nina mashaka na Mr. Ndevu za Mbuzi, huyu ni tapeli. Lakini Kendi na mwenzake Masozi wakaona hapana, wakacheka sana, si ndio? Sasa mchezo wa redio ambao walikuwa nautaka ndio huu umetokea. Kendi anapiga mayowe, uwi uwi, nyumba yangu limetapeliwa, Mr. Ndevu za Mbuzi anakaribia kutoa Marekani, utajua mwenyewe. Haya yote uliyataka na ukome. Fikiri kabla ya kutenda Kendi, mambo hayapo hivyo. Muda huo Malaika kachambwa mpaka hasira zimempata na kumjaa sana hapo safi. Hii maana yake hakuna dada au mkubwa ambaye hawezi kushauriwa na mdogo. Mtu kama ni mdogo anaweza kumshauri mkubwa, kwa sababu huwezi jua mdogo anajua nini na mkubwa anajua nini, si ndio? Ila usichana wa Malaika upo wapi na mbona haolewi au ni mgumba?
Then unafiki wa dada wa Chiko sijaupenda kabisa. Tunasubiri kuona maamuzi ya Chiko kama mume sahihi wa Zatiti. Je, atayapokea hayo ambayo anaambiwa kwa mlengo mbaya wa Zatiti ama atayakiuka? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako. Panapo swali nitakujibu. Cha msingi drop comment yako ukinijuza. Je, mizimu itamsamehe Kai pamoja na Zuu ingawa bibi hana tatizo? Na vipi kuhusu babu, hana mizimu ambayo itamtaarifu juu ya jambo hilo ambalo amelifanya au inakuwaje? Na mwafaka wa ndoa kati ya Kai na Zuu utakuwaje? Zingatia kuandika comments ambayo inazingatia maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.